Poa.
Vipi leo unapatikana hapa Madrid?
Ana travel.
Ehe, pole na safari.
Yeah. Yeah.
Na kuona leo uko na familia kwa mara ya kwanza tumeweza kuona familia yako.
Niko hapa Airport Wilson. Nimekuja na familia kutravel. Unajua safari ya juu ni Maulana.
Maulana.
So tunaomba Mungu, management ya hapa iko sawa, imetushughulikia. Na pia unajua ni mzuri pia kuambia watu wakuja hapa wakitaka kutravel, sababu nimeona hapa management ni watu wapole, watu wangwana, wako na heshima, wanakaribisha wageni, uwe mdogo uwe mkubwa, wanakuchukua kama tajiri wao. Kwa hivyo ningependa watu wote wale wanaweza kuwa wanahangaika kutravel, pengine umeenda mahali pengine ukapigwa kona kona, njoo hapa, market ni mzuri.
Kiongozi, najua hukutarajia kumeet na sisi kama media. Tulikuwa katika pita pita zetu na tukaona kidogo, acha tuongeleshe kiongozi kwa ajili ya haijawahi onekana wazi Nuru akisafiri na ndege. Sijui kama ni mara ya kwanza ama ya kawaida yako hii usafiri wako. Unajua kama kiongozi uko na vile unafanya mambo yako.
Nimetravel, nimeenda Eta. Hii ni mara ya pili travel na ndege, si mara ya kwanza, hii ni mara ya pili na nina feel comfortable pia.
Yeah.
Yeah.
Na unaweza elezea Wakenya ni saa tuko airport, lakini hawajui unaelekea wapi, especially wale Wakenya wanakufollow, lazima wajue kiongozi wao anaelekea wapi.
Naelekea Western kwa sababu niko na sherehe ni Saturday. Vinara wote wanaelekea nyumbani, na mkumbuke pia ninasimama MCA nyumbani, naenda kuingiza nyumba na naenda kulaunch MCA. So naamini 2027 itakuwa hiyo parliament na tutasumbuana na watu. Hiyo ndio mimi niko sure tutasumbuana, na naweza sema ya kwamba unajua mambo ni mingi. Kuna wale walikuwa wanasema siwezi fika mbali, hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Kwa yule mtu ambaye anakufuatilia sana, anatamani kwa wewe, ni lipi unaweza kumwambia kama la kumtia moyo mahali umefika, ukijua ukifikiria mahali umetoka na hapa mahali umefika leo hii ni Okanga anasafiri na ndege?
Kitu ya kwanza, wale vijana ambao wanataka kuwa kama mimi, rules number one, toa tamaa. Unajua tamaa, kuna watu huku nje anaweza kuwa anajisikia kufanya kitu, lakini hii pesa ndogo ndogo inaharibu watu. Mimi nimeondoa tamaa na ndio unaona niko hivi, niko na msimamo na msimamo yangu ni Azimio. Yeah. So kijana yote anataka kuwa kiongozi katika nchi yetu ya Kenya.
Na
Kwa sababu gani nasema hivyo? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amebakisha miaka 10 aritaye kwa siasa. Ni nani atakuja kuvaa hizo viatu zake? So kama tukiwa na tamaa, tutakosa mtu ambaye ana replace upinzani, na upinzani Kenya haitakuwa. So ni lazima tupate vijana wale ambao wanajinyima kwa sababu ya nchi. Mimi nimejinyima kwa sababu ya nchi. Nimekaa upinzani kwa sababu ya nchi. Ninapoongea mambo ya gharama, siongei mambo ya gharama kwa Mluya ama kwa Mjaluo. Naongea mambo ya gharama kwa Mkale, kwa Mkikuyu, kwa Mjaluo na zile kabila ziko nchi yetu ya Kenya zote. Na kupitia hiyo pia gharama, lazima pia tujitume, na pia lazima Ruto understand kuna demokrasi ya upinzani na kuna demokrasi ya kujiexpress. Sisi lazima tujiexpress kama upinzani, na yeye pia afanye kazi yake ya serikali na sisi tufanye kazi yetu ya upinzani, na asikuje kutupanga. Akikuja kutupanga sisi tutampanga pia, na itakuwa mzuri. Kila mtu aplay role yake. Na leo tumeona finance bill iko parliament, na tunajua wabunge wamenunuliwa kupitisha hiyo kitu, lakini mimi kama mbunge mwenye nakuja 2027 na rai wananchi, hiyo ndio passport ya maandamano. Juu venye naenda nyumbani, nikifika huko najua itakuwa imepitishwa, na hiyo ndio tiketi yangu ya maandamano. Kwa hivyo Ruto ajitayarishe, atengeneze tear gas, mahali hakuna seli aongeze seli, kwa sababu tutakuwa wengi.
Mtu angeshindwa kwamba mbona siku ya kupitisha bill ndio Okanga anatoka Nairobi. Kuna kwamba Okanga anatoroka ama shida ni nini?
Ilikuwa nitoke saa 1 sharp, lakini nimechelewa. So wakanibukia wakaniambia ndege inatoka saa 10, nikuje saa 10. Sijatoroka, ni safari ilikuwa imepangwa na ni safari nilitangaza tarehe 24 niko na ugeni nyumbani na inafaa niende mapema nipange watu.
Ni safari kwa.
So hakuna mimi kitu naogopa. Ukiona wale wanasemanga sina bibi waone hii kitu yenye inaendeleanga. First born wangu ndio huyu hapa anaitwa Robin Van Persie, mashini ya Arsenal ya kitambo.
Na kidogo sijui kama tunaweza ongelesha shemeji yetu, shemeji kidogo, kama unaweza ongelesha mafani wa mzee kidogo, sababu mzee ni mtu watu wengi hawajui, wale kidogo wanarusha mistari kwake, wajue kuna security. Hebu tungeomba tu kwa heshima yako uweze kujitambulisha, tujue tunakuita nani na wewe ni nani, ama Okanga anatupiga tu kipindi.
Sasa mimi kwa majina naitwa Imelda
Imelda. Aha, Imelda nani?
Okanga.
Ai, wow. Nimekubali. Aha.
Okanga mwenyewe ndio huyu hapa.
Okanga mwenyewe ndio huyo hapo. Unajisikiaje kusafiri na mzee?
Nafeel tu vizuri.
Mhm. Ushaifika hapa ama ndio mara ya kwanza?
Saa mara ya kwanza tulikuwa huko hivyo Jomo Kenyatta.
Mm. Okay.
Sasa hapa ndio pa pili sasa tumekuja hapa.
Hapa sasa. Na mzee wako, je, unafurahi kwa kile anachokifanya, siasa yake, ama kuna vile unaudhika naye?
Nafurahia tu juu nilimpata akiwa hapo ndani.
Mhm.
Sasa lazima pia tunamsupport. Pia mimi ni mtu wa Raila.
Ah, wewe ni mtu wa Raila juu mzee mtu wa Raila, ama wewe ni wa Raila tu juu kuanzia kitambo?
Hapana, kuanzia kitambo hadi
Kwa hivyo mlipatana ligi moja.
mmoja.
Timu ya baba. Aha. Aya, kwa wale kidogo unajua mtu kama Nuru ni celeb na ni kiongozi, na anajua kuna wale timu afisi wanajaribu maybe kurusha mishale upande wake, unawaambiaje?
Sasa unajua hao walikuwa wanafikiria sijui Okanga ana juu kuna wenye wanampigia simu wanasema Nuru, kumbe unakuanga na bibi wewe.
Mm. Mm.
Mimi ndio bibi yake.
Wewe ndio bibi yake Imelda,
Imelda ndio bibi ya Okanga.
bibi Okanga.
Mwenye anajaribu kukuja kando kando.
Aha.
Unaona venye mimi niko.
Wewe uko
Naweza nyonga mtu.
unaweza nyonya.
Hivyo tu.
Okay. Na safari ya mzee wako katika uongozi ambaye anapigania kiti ya MP 2027, ombi lako kwake ni lipi?
Nikumwombea tu, mimi huwa namwombea akitoka akirudi namwombea.
Mhm.
Namwombea tu atashinda.
Mhm. Je, ile siku mzee wako aliweza kutiwa ndani, ulifiliaje kama mama na mke wa kiongozi?
Lazima mtu afeel tu vibaya juu mimi sijaona mtu kama ameshikwa.
Mhm.
Sasa nilikuwa stressed, nikakonda kidogo, lakini venye alirudi tena mwili imerudi.
Mhm. Mwili imeenda. Unafiliaje kiongozi kukutambulisha siku ya leo the first time umeonekana kwa media mkiwa pamoja tena?
Sikuonekana saa tunapendana.
Mhm.
Mtu mwenye anaficha bibi yake ni mtu mwenye hampendi.
Mhm.
Lakini mimi nampenda, tunapendana.
Sasa tuko tuna swali la cheche kidogo kutoka kwako tungependa kujua. Kuna watu hawajui Okanga, tuna watu wanajua Okanga kama mwanasiasa na mwana upinzani. Ni kipi kile wewe unaamini kwa Okanga kenye watu wengine pale nje hawajui?
Sorry.
Watu wanajua Okanga kama mwanasiasa, mtu wa kelele, Mlima Ruto na serikali kwa jumla. Ni kipi wewe unajua kwa Okanga kizuri kenye watu wengine pale nje hawajui?
Sijui hata naweza jibu aje.
Yaani ile kitu unaweza sema Nuru, mbali na kuongea nje, kwa nyumba ni mzee, ni baba wa aina hii, ni mzee wa aina hii, heshima yake pale nyumbani kwaje?
Hawa wana
Je, anakudhamini ama akishafikiria Raila ni hivyo?
Nuru huko.
Siogope, be free. Uko hapa hawezi fanya chochote. Mhm.
Nuru akiwa nje, nyinyi mnamwona ni mkali, anapenda kugombana, sijui nini.
Mm. Mhm.
Akifika kwa nyumba ni mtu mzuri, tunacheka, tunapiga story.
Mhm. Huyu Nuru anachekanga?
Tunacheka, tunapiga story.
Huyu Nuru mmoja?
Wewe huwezi amini.
Kweli?
Juu tuishi na wewe. Mimi ndio najua na mtu.
Ehe. Ehe.
Ni mtu anapenda Sijaona ubaya wake.
Chakula gani kiongozi anapenda?
Mi kizuri yake nampendea, huwa hachagui chakula.
Eh?
Huwa habagui chakula.
Anakula chochote?
Kila kitu.
Eh, but favorite yake
Favorite ni fish.
fish na nini?
Nyama si sana. Nyama naweza kula kidogo anisongezee kwa sahani.
Kwa hivyo kuku, nyama si zake. Ni fish
Kuku anapenda, favorite ni kuku na fish.
na fish. Sa, okay, sasa tukimalizia turudi kwa kiongozi. Una lipi la kuambia Wakenya? Kidogo tu tukimaliza na wewe. Kabla tumalize tu kidogo tu. Una lipi la kuambia Wakenya kwa safari ya mzee wako kuwania kiti 2027?
Mi nawaambia waendelee tu kusupport Raila kwa kila jambo, wamwombee hata kama wanasema ni mzee, lakini mi naonanga Raila bado ni kijana.
Support. Kuna swali moja tu tukifunga nalo. Ni kipi Nuru akikufanyia haupendi na ni kipi akikufanyia unapenda? Ni kipi akikufanyia haupendi? Chenye akifanya kinakukasirisha upande wa siasa.
Uhuru ama Okanga?
Huyu tu huyu Okanga. Nuru ndio Okanga.
Sasa
Yaani akisema katika hii hali yake ya kisiasa, but kuna kitu akisema maybe haikufurahishi.
mi kitu yenye hainifurahishangi kabisa ndio namwambia. Ile yenye anasimama kwa media kusema nikifikiria Raila Amolo Odinga simsimamishangi.
Ehe. Eh. Ehe.
Hiyo kitu inanisinya hadi nashindanga kumwambia.
Chinga wewe.
Eh, hiyo tu.
Za ndani hizi. Acha turudi kwa kiongozi.
Ulize maswali nyeti bwana, wachana hiyo ujinga yako.
Sasa sawa. So kiongozi, tumepea time yako, sasa ni time yako uje ongea na Wakenya sasa.
Mimi nashukuru kwa vinara wa Azimio Raila, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka, Deputy President wa Raila Amolo Odinga Martha Karua na Prime Minister wake Stephen Kalonzo Musyoka, Mweka Hazina Wycliffe Ambetsa Oparanya na mlindi wa majeshi Eugene Wamalwa, George Wajackoyah Bangi. Hao ni vinara wa Azimio, ninawaheshimu na ninaheshimu kuwa chini yao. Mimi bado niko chini, nahitaji nilelewe, nifike ile ligi ambayo wamefika. Na nataka niambie Waluhya, time inakuja ambayo inafaa tuweke mambo yetu kwa meza, tuongee, tusaidike. Tuangalie in Western tuko na kampuni ngapi, Central tuko na kampuni ngapi, Rift Valley tuko na kampuni ngapi, Ukambani tuko na kampuni ngapi, na sisi Waluhya ni watu wangapi? Tutaanzia hapo. Na mimi kama kijana mdogo niko tayari kuunganisha Waluhya wote kutoka Bungoma mpaka Busia mpaka Vihiga. I'm ready. Na nitaendelea na hizo mikutano ili Waluhya tuweke akili pamoja. Mungu akijalia, Mungu anipe uzima, Mungu anipe neema. Siku moja kisichowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu inawezekana. Hakuna mtu alijua Ruto ataiba kura akuwe president, na kuna wakati itafika hata pia mimi nitaiba nikuwe president, kwa sababu sasa kura ni kuibiwa, si kupigiwa. Unaiba uingie. Anataka niambie viongozi wa Kholera wote, mimi nawapenda na ninakuja huko na mnipee hiyo kiti na nitawaruli kama kiongozi. Asanteni sana.